Huko zamani nilikuwa mtiania, leo natangaza rasmi kwamba nikitoka hapa naenda na msafara kwenye ofisi ya Chadema kanda Victoria kuchukua fomu. Tutaijaza hapo hapo, tutaijaza hapo hapo na tutairudisha hapo hapo. Kwa hiyo kuanzia leo nakuwa mgombea rasmi wa nafasi ya makamu mwenyekiti. Naamini na uvumilivu wa kutosha, hekima, subira ya kuwa mwenyekiti makamu wetu wa chama taifa. Lissu hawezi akamtukana Mbowe kwenye mtandao kwamba ameandika anamtukana, na wala Mbowe hawezi kufanya hivyo. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe, wapambe wa Lissu, ndio wanaotuletea shida, au ndio wanaotuletea shida. Au utasikia Mbowe anamtukana Lissu, wala Lissu anamtukana Mbowe. Shida ni wapambe wa wote hao, hao ndio wanatuletea shida. Sasa nyie mnao nadi wagombea wenu, ndio maana nimesema hapa, fanyeni hivyo huku mkiweka akiba ya maneno. Ipo kesho, hata bado uchaguzi. Ukimtukana sana Lissu, kesho mtakutana naye. Ukimtukana sana Mbowe, kesho uchaguzi unaisha tarehe 21. Kuna tarehe 22, 23, 27, kuna 28, kuna 30. Kumbukeni. Ukimtukana sana Wenje leo, kuna 22, 23, 24, 25. Tutakutana tu. Sisi sio milima, tutakutana tu. Kwa hiyo narudia kusema tuna dini. Hata mimi siwezi kukubali, na nikiona sema tu mimi sisomi mitandao. Kwa sababu duniani hapa, yani wewe unaenda kusoma, unakuta mtu anakutukana ambaye hata umfahamu. Alafu ameweka jina lake pale anajiita Jingilu. Sasa unabishana Jingilu ambaye umfahamu. Kwa hiyo social media can be so dangerous and destructive. Unaamka asubuhi unakuta tu muda huko tu amekubagaza, ameshakuharibia siku. Kama una moyo huo, ameshakuharibia siku. Na anayekutukana umfahamu. Sasa wewe unataka kubishana na mtu ambaye umfahamu. Ndio maana mimi naamua kwa nini? Kuacha. Lakini hata kama unaniunga mkono, usimtukane mwingine. Yaani huwezi ukanifanya mimi niwe msafi kwa kumchafua mwingine. You cannot be, huwezi kunisanitize, yaani ukanifanya mimi nikawa msafi kwa kumtukana nani? Mwingine. Utanifanya niwe msafi kwa kujenga hoja zinazonitengeneza. Kwa kama kweli mnaniunga mkono, usitukane mtu. Kuna kesho. Kuna Mungu. Kuna kesho. Tufanyeni hii kampeni kwa staarabu, tukijua kwamba tuna chama hiki na tuna wajibu wa kukijenga, tuna wajibu wa kukilinda.